Yes bana, karibu mwanamichezo, tuzungumze football wakati huu. Ni mara baada ya jana Simba Sports kufanya ubaya ubwela katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo dhidi ya Mashujaa na kuichabanga chuma 2-0, magoli ambayo alifungwa na Selemani Mwalimu, lakini pia mkwaju wa kwanza mzito kwelikweli uliotiwa kimiani na Libasse Gueye, mmoja wa wachezaji ambao wamekuja kutake headline kwa ukubwa wake. Niko na mchambuzi wa masuala ya kabumbu Lugano Israel, na mwenyewe anakwenda kutujuza kile ambacho amekiona kwa siku ya jana. Sajili za Simba zipoje na Simba anaiona wapi kwa wakati huu? Kaka Lugano, we good?
Hujamaliza kunitambulisha.
Nimesema Lugano mwana wa Israel, mzee wa black and white.
Sasa je, unakwama wapi kijana? Unakwama wapi?
Sio.
Eh.
We good?
Yeah, of course namshukuru Mungu niko sawa. Mi nikiamka tu kwanza namrudishia Mungu utukufu. Unajua kuamka ni sio maamuzi ya wewe kuamka eh. Ni neema ya Mungu kukuamsha kwa mzima. Kwa mimi namshukuru Mungu. Najua kuna wengine wako hospitalini, wengine wameshafariki na jana walikuwa na maplani mengi ya kufanya mambo makubwa. Wengine walikuwa wanataka kufanya kitu fulani lakini ndo kwenye vitanda vya watu mahututi. Kama umepata uzima, kwa nini usimshukuru Mungu? Kwa hiyo mimi binafsi namshukuru Mungu. Nipo hapa sasa tukazungumza baada ya kumpa Mungu utukufu wake.
Performance ya jana Simba Sports Club dhidi ya Mashujaa, nani kakukosha zaidi? Kwa panda Anicet Oura ama Libasse Gueye? Sajili gani imekukosha zaidi, imekugonga nyoka ukasema Simba Sports safari hii zile kelele za Mangungu anatuharibia timu kwa mashabiki na wanachama hatuzisikia kabisa? Simba imekuwa ya namna gani hivi sasa?
Moja kati ya wachezaji ambao kuna mmoja ambaye amenikosha, alafu kuna mtu mwingine kanishtua.
Amekukosha na amekushtua.
Kuna mwingine kanikosha, mwingine kanistua.
Twende.
Aliyenikosha ni Libasse Gueye. Umeelewa? Kanikosha kwa sababu gani? Nilimuona kwenye mchezo uliopita dhidi ya Stade Malien. No, dhidi ya Esperance de Tunis.
No, Esperance.
Nilimuona. Aliingia dakika chache. Mimi tachi zangu 4 niliziona kwa ule mchezaji. Alinikosha kitu kimoja aliyoyafanya kwenye mechi ile ya Tunis, ndo hayo hayo kayarudia kuyafanya
Kwa Mashujaa.
kwa Mashujaa. Tachi zile zile na mkimbio ile ile, na ndo goli limefungwa kwa staili ile ile. Umeelewa? Na amenikosha ni kwa sababu anaonekana yuko active, adhifu kama alikuwa na timu muda mrefu. Yaani Simba amelamba dume pale.
Kwa Libasse Gueye.
Kelele za Mangungu, sijui kafanya nini, sijui na nini na nini. Sasa hizi nisikia sijui nani hajatoa hela, sijui kanuna, sijui kakausha. Lakini sasa hivi Simba mashabiki wanaenda kwenye furaha kubwa sana kwa hawa wachezaji walioongezeka. Unajua maana ya dirisha dogo ni sehemu ya kuongezea kwenye mapungufu, sio kusajili wachezaji. Ni wapi tuna mapungufu? Kwa kama una mapungufu una sababu ya kusajili wachezaji. Simba walikuwa na mapungufu kwenye eneo la ushambuliaji. Umeelewa? Kutumia nafasi, kupeleka mashambulizi, na kufanya maamuzi magumu. Libasse Gueye kwenye ule mchezo dhidi ya Mashujaa kafanya maamuzi magumu na ndicho ambacho kinatakiwa. Kwa hiyo mimi binafsi Libasse Gueye kanikosha. Ila kanistua sana Anicet Oura. Kama huyu alikuwa mwalimu wa Pacome Zouzoua, alafu hayuko fiti.
Ndio hali ni ile.
Na hali ndo ile. Yaani unatema mate huku, alafu mpira unapiga huku. Hatari mzee.
Balaa.
Feint, body feint nimeziona. Eighth feint nimeziona. Ball feint nimeziona. Hapo zote nazungumzia feinting. Mchezaji wa kisasa na mchezaji bora sasa hivi ni yule ambaye ana triple feint. Yaani ana feint zote anakupa. Yaani anaweza kana ball feint, body feint, eighth feint. Yaani watu ambao hawataenda mbinguni shehe. Sawa, waongo wametajwa kwenye maandiko, hawataenda. Kwa hiyo yule jamaa anajiandikisha kuwa muongo. Yaani unajua ukiwa na ball feint, yani una advantage kubwa sana ya kuwini mpira wako, ya kuwa na maamuzi ya mpira wako. Kwa sababu kama unaweza kuwa muongo wa kuelekea huko, mtu akaenda huko, maana kuna nafasi kubwa ya kwenda kwa usalama huko na kuelekea. Na ndicho ambacho nakifanya Pacome. Unajua wachezaji wengi kwenye hawafanyii mazoezi ya ball feint, ndio maana hawaonekani kama ni wachezaji wazuri. Na ball feint inachezwa kwanza kwenye ubongo. Hapa nikifanya hivi na afu na move hivi. Sasa hizi siugusi mpira, ila nitajifanya mimi nakimbia, mpira na uacha pale pale, alafu nitakuja kurudia mpira. Wakati ananifuata mimi, mpira naondoka nao mimi. Si unanielewa?
Wakati nataka kucheza mpira, nataka nifanye chochote kile, labda macho nataka yani naonekana kabisa nakimbilia huku. Kumbe mwili wangu unataka kwenda huku. Hizi fenti. Si umeelewa? Anicet Oura nimeona hivyo vitu. Na hapo tunazungumza ni mchezaji ambaye hana 100% ya fitness yake. Manake hana back to back ya michezo ambayo hajacheza miezi 4 nje.
Miezi 4 nje.
Kama hujacheza miezi 4 nje uko pale. Wiki 2 mfululizo unacheza mpira, kifua kimekubali, unafikiri nini kitatokea?
Balaa jipya.
Kuna watu watatema damu. Sio muda mrefu watu watatema damu.
Kwa hiyo Lugano, itoshe kusema sasa kwamba miongoni mwa kitu ambacho anataka kupewa kongole kwa viongozi wa Simba ni usajili huu wa dirisha dogo.
She, unajua Anicet Oura kwanza katoka Finland. Finland ni Ulaya, si ndio? Si Ulaya? Kwanza huyo ndo alikuwa mwalimu wa Pacome wakati wako nani pale ASEC Mimosas. Sawa. Yeye ndo alitangulia kwenda Afrika Kusini kabla ya Pacome hajaja Tanzania. Afrika Kusini, level ya Tanzania na Afrika Kusini tofauti, licha kwamba alienda Stellenbosch. Lakini alienda kule Stellenbosch alifunga katika michezo, yani katika michezo aliyocheza alifunga magoli 8 kwenye msimu mmoja na assist 2. Umeelewa? Afrika Kusini ukifunga magoli 8, ligi ilivyokuwa ngumu, mfungaji wa Afrika Kusini anaweza na goli 12, 15.
Na ligi ilivyo ngumu vile. Wewe una hatari.
Ya hapo ukajitahidi sana 10, alifunga 8 ndo akaenda kwa mkopo akaenda Qatar. Lakini huyo ni mchezaji ambaye hapa namzungumzia Anicet Oura, sawa? Huyo ndo mchezaji ambaye alikuwa anamfundisha nani? Pacome Zouzoua mambo ya fenti. Yaani yuko uwanjani ASEC Mimosas wanacheza. ASEC Mimosas yuko uwanjani.
Pacome akajitokeza.
Pacome anamwangalia, anasubiri achoke, anamsubiri apate majeraha, anamsubiri mwalimu aone kama ampumzishe, aone hebu kijana naye nimpe nafasi.
Zishe labda.
Anicet Oura ndo alikuwa anapata nafasi. Ndio yule pale. Kwa inawezekana Pacome ka advance zaidi, umeelewa? Lakini huyu ndo taarifa unazosikia, huyu ndo mwalimu wa nani? Wa Pacome Zouzoua. Unategemea nini? Njoo kwa Libasse Gueye. Libasse Gueye. Libasse ni mchezaji ambaye alikuwa anahitajika kwenda kucheza Ufaransa. Maisha ni bahati. Ngoja nikwambie, wewe una washikaji zako ambao wengi hata mmesoma nao. Kuna mwingine utajikuta si ni engineer sehemu fulani, mara sehemu fulani ni kiongozi sehemu fulani, mara biashara zake saizi ni bosi na magari kibao, si nini nini, vitu kama hivyo. Ni bahati, umeelewa? Mimi na washikaji zangu, kuna baadhi ya washikaji mimi nikiwa niko darasa shule tena olevo, mimi nimewasaidia na wameenda kufaulu. Uzuri wake ni kwamba wananiheshimu, tunaheshimiana. Yaani akisema unakumbuka, da mwanangu, hapa tulipofika mwanangu, una msaada mkubwa sana hapo nilipo. Lakini Mungu kawapa neema, wana maisha yako freshi kuliko sometime hata mimi pengine. Si unanielewa? Kwa hiyo ni bahati, vitu vingine ni bahati. Libasse Gueye kama angekuwa na bahati, kuna mshikaji wake amecheza naye, yeye yuko Ufaransa. Wakati uko Ufaransa alishai kuambia huyo mchezaji, aliwaambia bwana, kuna mchezaji ambaye ni zaidi yangu, yeye yuko Afrika huko, ni bora kuliko mimi. Sasa hebu fikiria, huyo jamaa ndo anawaambia wale ambao kule wanampigia makofi, akamwambia bwana, mnanipigia makofi mimi, kuna jamaa yuko huko
Wapi sasa?
si nchini kwao, yani unajua
Ah, Ivory Coast.
aambia kuna mshikaji huko, ndo anamtaja Libasse Gueye kwamba bwana mchezaji mzuri sana, harakati za dakika za mwisho itakiwa aende Ufaransa, hajaenda Libasse Gueye.
Ibasa gani?
Huyo ndo unamuona yule yuko pale. Simba wamewini dili ni kwa sababu dili la kula alikufanikiwa, lakini ni mchezaji mzuri. Simba ni wapongeze, na sio mara kwanza, kama utakuwa nakumbuka, hata kabla hajafika nchini mimi niliyasema haya, si unakumbuka? Si mnakumbuka?
Tulifanya wote hapa hapa.
Niliongea na wewe
Anicet Oura kabla hawajatua wote tulifanya hapa.
wote, nilizungumza. Huyu jamaa itakiwa awe Ufaransa mzee. Kwa Simba vita aliyoipigana kumpata mchezaji sawa, na mchezaji anaanza kuonekana katika mechi hizi Mbili. Na sio
Anahitaji kupewa muda yule.
na ile sio ndondokela ile kwamba eti kapiga tu from yani bu.
Kabahatisha. Kwa sababu nakumbuka hata dhidi ya Esperance alikuwa anajaribu namna ile, alifanya kwamba ni tabia yake.
Majaribio tena goli alilolifunga sawa ni matukio yaliyojirudia kwenye mechi ya Esperance de Tunis. Kuna moja alitaka kupiga jamaa akaweka mwili akazuia, maana akawa alioni goli, akasogeza mbele, kuna jamaa akaenda kublock ule mpira akashindwa kupiga. Jana wakati anacheza na Mashujaa, mpira ukatengenezwa ukamfikia yeye, Chama akawa yuko kwenye nafasi. Ukiangalia vizuri movement, Chama alikuwa na uomba mpira, yuko kwenye nafasi kabla hajafunga ile goli. Kuna shuti alilipiga likaenda juu. Chama yuko pale akamlalamikia, akainua mikono. Unajua ile unalalamika bwana nini tena hiyo, niko sehemu unipigie pasi. Akalalamika. Lakini jamaa baadaye ikajirudia movement kama ile ile, chuma chuma ndani ya neti.
Ndani ya neti.
Najaribu kufikiria huku kuna Aziz Ki, huku kuna Pacome, huku kuna nani upande wa Yanga, kuna Mzengeli, kuna Okelo.
Kuna Okelo, kuna Mzengeli, kuna Mzize watoto.
Yaani quality ya Yanga na quality ya Simba kule mbele
Kama zinafanana au Yanga
zinaenda kufanana, yani ubora na ushapo wa wachezaji, uthubutu, quality.
tutarajie dabi fulani hivi tarehe 1.
Bwana, hivi tarehe ngapi?
Tarehe 1 mwezi wa 3.
Mwezi wa 3. Mbona mbali?
Bwana Lugano, tuame kwanza hapo. Naomba tuhusianishe sasa performance ya Simba siku ya jana na maingizo mapya jinsi ambavyo yameclick kuelekea mchezo wao wa kesho kutwa dhidi ya Esperance de Tunis. Unawaona sasa wakifanya comeback ya kutosha katika ardhi ya nyumbani Benjamin Mkapa Stadium?
Kwa usajili huu ambao nimeuona, neno kwa Mkapa atoki mtu, Simba hawaendi kututia aibu tena.
Linarejea
Yaani hawa nani hawatoki hapa. Esperance de Tunis hawatoki hapa.
hata kidogo.
Yaani ushindi wa Esperance de Tunis na uzembe wa Simba itakuwa ni sare. Mashabiki wa Simba tuende uwanjani. Yaani kama ni mtoli nyama zinakuaga chini, eh? Si ndio? Sasa Libasa Gueye yuko juu. Aniseti yuko juu. Yaani mnamuona yule pale. Unashindwaje kujua kwamba kuna nani, kuna nyama ziko chini. Umeelewa? Kwa hiyo wamesha kuonyesha kabisa. Wanasema unaweza ukawa na mashaka kuhusiana na, wanakwambia mtoli nyama zinakuwaga chini, sio? Lakini wewe umeona nyama iko juu, unakuwaga na mashaka vipi pale chini kama hakuna nyama kati hata juu umeziona? Maana kijiko kimoja nyama hizi hapa. Unakuwaje na mashaka pale chini? Yaani umemwona Libasa Gueye huyo hapa, umemwona Anicet Oura yuko huyo hapa. Shabiki wa Simba unashindwaje kwenda uwanjani?
Lugano, na hii la mwisho tuondoke hapo kutokana na wakati wetu. Vipi kuhusu golikipa wa Simba Sports ambaye ni ingizo jipya na mwenyewe?
Ah, jamaa yuko vizuri.
Yaani wewe hujataka kudoubt chochote.
Kuna mkwaju mmoja hivi Mashujaa walitengeneza kutoka kwa winga ya kushoto.
Alikuwa ni nani yule? Bwenzi. No, Bwenzi alikuwa kulia jana. Kiimba ndo alikuwa juu, alikuwa juu.
Akiimbwa Kimba alidrive mpira akampiga chenga nani? Akampiga chenga nani alikuwa Duchu. Akasogea mbele akachungulia hata kupiga Kiimbwa. Akamuona mchezaji mwenzie atakuwa ni nani yule, akampa mpira.
Balama nadhani.
Sio Balama wakati huo alikuwa ameshatoka, shatoka.
Ashatoka.
Akampa pande la ndani hivi. Jamaa akaliweka.
Kaliweka.
Golikipa mpeche mpeche alikuwa chuma ile.
Golikipa?
Akaifuata kule juu.
Ngoja kwanza, golikipa ni Kiswahili hicho, si ndio?
Mpeche mpeche ile haifati. Ama Kiswahili kabisa kichonyoka.
Golikipa ambaye
Mpeche mpeche ile haifati.
haifai.
Yaani golikipa yule ambaye goigoi ambaye hayuko fiti, ambaye ya kazi yake anaibahatisha, haifati ile.
Goli goli. Bwana Lugano,
Ile ni heshima kubwa kwa golikipa, na ile ule mkwaju kilikuwa chuma mwanangu, kile kilikuwa chuma na kaisave.
tuweke nukta kwa siku ya leo.
Ni bonge la golikipa. Weka nukta na tumshukuru Mungu kwa sababu tumeongea vizuri.
Sawa bwana, tunasema alhamdulillah. Sijui utasema nini.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Amina.